Aya, Malindi hoye! Malindi hoye! Kilifi hoye! Ala, mi naona mko chonjo mbaya sana. Basi wanasema hayawi hayawi, ni leo si leo. Sasa wangwana wa Malindi, mimi nimefika hapa leo kwa sababu mimi nilikubali ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima tuwajumuishe vijana wa taifa letu la Kenya.
Wana Kilifi oye! Nataka nimwambie Mheshimiwa Rais Ruto, jimbo la Pwani zima tumeamua kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Miaka ni mingapi? Tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Hebu nionyesheni tamu namna hii. Nauliza wanapwani, si sisi pia tuko? Tumpeleke rais mbele? Hapo mbele je? Hapo eh? Hapo eh? Hapo eh? Kwa sasa, kwa sasa, kwa sasa, Mwenyezi Mungu.
Mheshimiwa Rais, nataka kusema asante sana kwamba Malindi ina connect sasa na Watamu. Barabara ile ya kutoka Watamu kuja Malindi Casuarina, sasa rais amewekea pesa, tunatengeneza hiyo barabara ili tuunganishe Malindi na Watamu. Hii barabara ya kutoka hapa Gede kwenda mpaka Kakuyuni bado tunaunganisha Malindi na Watamu, mmetupatia 975 million ya hiyo barabara. Ile na kuomba Rais, hapa kuna watu wa Watamu wengi. Watamu na Malindi ni kama ndugu. Mheshimiwa Rais, tunataka soko kubwa ya samaki pale Watamu. Soko kubwa ya samaki pale Watamu, tukipata hiyo tutakuwa tuko sawa. Mheshimiwa Rais, asante sana. Tunasema two term ya William Samoei. Two term ya William Samoei. Two term ya Rais William Samoei.
Bwana Rais, tunajua Coast tumekuwa wapinzani miaka yote. Saa hii lala ulale, ulale utandike. Sisi tutafanya kazi na wewe, tutatembea usiku, tutatembea mchana. Wale ambao wako na hivyo jinyonge, tutahakikisha tamu zako ni mbili. Asante Rais.
Mheshimiwa Rais, nataka kusema asante sana kwamba Malindi ina connect sasa na Watamu. Barabara ile ya kutoka Watamu kuja Malindi Casuarina, sasa rais amewekea pesa, tunatengeneza hiyo barabara ili tuunganishe Malindi na Watamu. Hii barabara ya kutoka hapa Gede kwenda mpaka Kakuyuni bado tunaunganisha Malindi na Watamu, mmetupatia 975 million ya hiyo barabara. Ile na kuomba Rais, hapa kuna watu wa Watamu wengi. Watamu na Malindi ni kama ndugu. Mheshimiwa Rais, tunataka soko kubwa ya samaki pale Watamu. Soko kubwa ya samaki pale Watamu, tukipata hiyo tutakuwa tuko sawa. Mheshimiwa Rais, asante sana. Tunasema two term ya William Samoei. Two term ya William Samoei. Two term ya Rais William Samoei.
Tumesema sisi tuko na nani? Tuko na nani? Na wale wafidhuli wengine tuambieje? Tuambieje? Sisi Mheshimiwa Rais, Malindi ni cosmopolitan area. Hapa kunaishi Wajaluo, Wakikuyu, Wakamba, Wagiriama. Tutakubali kuongozwa na mtu ambaye ana ukabila? Tutakubali kuongozwa na mtu ambaye ana ukabila? Na wale ambao wanasema ati Mheshimiwa Ruto aende nyumbani, wale opposition mpaka dakika hii hawajajipanga, hawajui wanapokwenda. Sisi hatutaacha wali ambao uko katika meza tukaenda tukafata propaganda. Sisi tutakaa na wewe Mheshimiwa Ruto, tunakupenda na tutakufanyia kampeni.
Mimi nataka nikushukuru kwa juhudi zako za kuunganisha Wakenya.
Wakati wewe unaunganisha Wakenya, kuna wale wengine wanataka kutenganisha Wakenya. Rais Ruto, nataka tukwambie hivi. Sisi tulikuwa tuko chama cha upinzani cha ODM. Tumekupinga, lakini safari hii, raundi hii, tuko na wewe sako kwa bako.
Sisi tunakuenzi sana. Kama juzi pale Kisumu uliingia kama baba, hapa wewe ni baba wa kambo na umeingia ndani ya Kilifi, na sisi wa Kilifi tunasema huna mpinzani, wewe huna mpinzani. Wale wengine ni etwaje simba wa kuchonga, hawana lolote la kutuambia. Tukusifu, affordable housing Kilifi zimeingia, Nyota leo imeingia, barabara za lami mpaka kule Bamba. Twashukuru ya Ganze saizi imeendelea, twashukuru kule Mazeras, jaribuni kule Mekalami. Sisi tunalo la kukusifu Mheshimiwa Rais, na sisi wa Kilifi tunasema kina mama tunasema Rais Daktari Ruto tutam. Wale wanasema Rais tutam wanyosha vidole kama mimi, wale wanasema Rais tutam wanyosha vidole kama mimi. Rais, karibu Kilifi, wewe ni wetu, uko home. Asante sana.
Miaka ya nyuma watu walitumia vijana vibaya sana, kama watu wa kupiga kelele kwa mikutano, kama kuwa maguni na mabloga, lakini serikali yako imeheshimisha vijana. Na mimi nataka niseme, Your Excellency, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alitufungulia milango ya kuingia katika serikali, na sisi tuko kwa serikali, tuko nyuma yako. Ukipiga kona tuko na wewe, ukiingia mahali tuko na wewe, ukisimama tuko na wewe, mpaka upige nini? Two term. Mpaka nini? Two term. Asante.
Bilioni 44 hii Januari ya kufundisha watoto wetu. Na nimewaambia wale walimu, hakuna mtoto atafukuzwa nyumbani ati kwa sababu hana school fees ama hana uniform. Tunaelewana my friends? Si tunataka watoto wetu wote wasome? Si tunataka kila mtoto wa Kenya wasome? Tayari kwa miaka 3 nimeajiri walimu 100,000.
Wacha nione salamu ya Rais William Ruto, salamu ya Rais William Ruto, salamu. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeshaongea, mimi niruhusu niseme ya kwamba vile umetuelekeza, serikali yako ni serikali ya kuhakikisha wakati Kenya inaenda mbele tuwe kitu kimoja. Rais afanye kazi na Gavana Mung'aro. Rais Mtuta. Asante Mheshimiwa Rais.
Haya, tuko na Gideon Mung'aro, gavana wenu na huyu Amina Mnyazi mbunge wenu, ya kwamba moja, na ndio sababu hiyo huyu Gideon, na vile vile tulikubaliana mimi na huyu Gideon Mung'aro gavana wenu na huyu Amina Mnyazi mbunge wenu, ya kwamba wakati tunabadilisha Kenya tunabadilisha Malindi. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo tumeshakubaliana tayari. Hapa Shela tunawajengea soko mpya. Hapa Kichinjoni huyu MP wenu atawaeleza, nimempatia milioni 500 ya kujenga soko mpya hapa Kichinjoni. Mimi nilikubaliana na kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga, nikamwambia tuwache, na tulikubaliana na yeye ya kwamba tumalize siasa ya ubaguzi, tumalize siasa ya ukabila, tumalize siasa ya chuki, tuunganishe taifa letu lote la Kenya. Ndio wakati huu nikisimama hapa, hata wangwana wa ODM kina Hassan Joho ako hapa leo. Huyo muungwana ni waziri wa uchumi samawati katika serikali ya taifa letu la Kenya. Na nimekubaliana na waziri Hassan Joho ya kwamba hapa Kilifi tunajenga fish landing sites zingine 3. Tunapatiana vijana ya beach management units grant, na tunahakikisha ya kwamba wakati tunaendesha uchumi wa sehemu hii, uchumi samawati, yani ile ya uvuvi, pia iwe katikati ya hiyo mpango yetu ya kubadilisha uchumi wa sehemu hii. Malindi hoye! Mimi nawauliza nyinyi watu wa Malindi, munasema Tuunganishe Kenya ama tutenganishe? Tutembee pamoja. Mimi na Mung'aro tutembee pamoja. Na huyu Mama Mnyasi tutembee pamoja. Na Hassan Joho tutembee pamoja. Na Salim Mvurya tutembee pamoja. Ili tushughulikie kazi yenu. Tuondoe ubaguzi, tuondoe ukabila, tuondoe chuki. Kenya iunganike iwe moja. Wale wanasema tuungane, jameni, nione kwa mkono wale wanasema tuungane. Tunaelewana? Kilifi hoye! Pia tumesema kama serikali ya kwamba watoto wetu wote wasome. Na nimesema hivi, watoto wasome bila ya kuitishwa mambo ya school fees. Tumekubaliana. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni. Serikali imetoa pesa bilioni 44 hii Januari ya kufundisha watoto wetu. Na nimewaambia wale walimu, hakuna mtoto atafukuzwa nyumbani ati kwa sababu hana school fees ama hana uniform. Tunaelewana my friends? Si tunataka watoto wetu wote wasome? Si tunataka kila mtoto wa Kenya wasome? Tayari kwa miaka mitatu nimeajiri walimu 100,000 kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanapata walimu wa kuwasomesha. Tumejenga madarasa 23,000 kuhakikisha kwamba watoto wetu wako na mahali pazuri pa kusomea. Elimu ni kitu ya muhimu sana, na tunasema kama kuna rasilimali, kama kuna empowerment tunaweza kupatia jamii zetu as a Kenyan society, ni kuhakikisha kwamba kila mtoto anasoma shuleni. Malindi, mnanielewa? Kila mtoto afanye nini? Na mimi nataka niwaeleze walimu, niwaeleze wale wanasimamia mashule yetu. Mimi nasimama hapa kuwaambia mtoto asifukuzwe nyumbani kwa sababu hana school fees ama hana uniform. Mtoto asome shuleni, tutapanga vile uniform itanunuliwa na vile school fees italipwa.
Kilifi hoye! Ni leo si leo, ni leo si leo. Rais Ruto amefika hajafika? Rais amefika hajafika? Ni fire si fire, ni noma si noma. Wacha nione salamu ya Rais William Ruto, salamu ya Rais William Ruto, salamu. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeshaongea, mimi niruhusu niseme ya kwamba vile umetuelekeza, serikali yako ni serikali ya kuhakikisha wakati Kenya inaenda mbele, hata sehemu ya pwani inakuwa katikati ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Vile tunaendelea kujenga masoko, tunajenga mpaka pwani hapa. Vile tunaendelea kujenga barabara hata pwani. Vile tunasaidia wavuvi wa Kenya, hata wavuvi wa Kilifi wasaidiwe, wapewe malighafi, wapewe mashua, wapewe grants, ili tuendeshe Kenya ikiwa sawa sawa, ili Kenya isonge mbele. Tukielekea Singapore, tukielekea first world economy, lazima tuwe na umoja wa taifa, na ndio rais ametuambia, na nyinyi watu wa Malindi nimesikia mkiambia rais, mungetaka viongozi wote wa Kenya tuwe kitu kimoja. Rais afanye kazi na Gavana Mung'aro, rais afanye kazi na Amina Mnyazi, rais afanye kazi na Hassan Joho, rais afanye kazi na Salim Mvurya na Issa Timamy na viongozi wa pwani. Tuendelee na umoja ama hamtaki mambo ya umoja? Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Ni two term si two term? Ni two term si two term? Ni two term si two term? Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term.
Mheshimiwa Rais, tutafanya kazi na wewe kwa sababu tunashirikiana kufanya maendeleo haya yote ambayo yanaendelea hapa. Na najua kuna wengi sana wanafikiria haiwezekani, lakini mimi nataka kuambia watu wa Kilifi, Kilifi ya jana si ya leo, kweli ama urongo? Wale mnaishi Malindi, barabara twaweka Muyeye hatuweki, Huko Malindi Town twaweka hatuweki? Hospitali ya Malindi tunabadilisha ama hatubadilishi? Nataka kuwauliza watu wa Kilifi kwa heshima, kwa heshima kubwa, mnaambie mbele ya rais, rais ni two term, si two term? Hebu nionyesheni kwa vidole, ni two term, si two term?
Nilikwambia kwamba mwaka ujao utakuwa na mpinzani, lakini hutakuwa na upinzani. Nasema hivyo kwa sababu wewe ni mchapakazi na hawa watu hawa wanataka rais mchapakazi. Watu wa Malindi, nataka niwaulize, Ruto ni mchapakazi, si mchapakazi? Ni mchapakazi, si mchapakazi? Tunasema two what? Tunasema nini? Tunasema nini? Asanteni sana.
Hii Kilifi County, sisi tunataka nyinyi vijana muweze kupewa hundi za pesa ili muweze kufanya biashara. Kwa hiyo sisi tunasema kitu kimoja, ya kwamba Rais, tunakushukuru sana kwa sababu ya wewe kuja hapa kutuletea miradi, na vile vile nataka kusema kwamba Rais amefanya kazi yake kisawasawa, na ni haki sisi watu wa Kilifi County tumregeshee zile two terms. Ni watu wangapi wanasema two terms? Two term. Two term.